Kuishi na ulemavu wa kutosikia wala kuongea ni changamoto kubwa, hasa kwa wafanyikazi wa biashara zinazohitaji mazungumzo.
Na Monica Muteti, mpishi katika hoteli ya kifahari ya Villa Rosa Kempiski hapa jijini Nairobi, alizaliwa na ulemavu huo lakini haujamzuia kuafikia ndoto zake kimaisha, kama anavyoarifu Emil Chebet.
Jina pekee linaleta kumbukumbu za watu mashuhuri waliotembelea humu nchini na kulala mahala hapa. Mmoja wao akiwa aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama. Tunapoingia hapa tunakaribishwa na mazungumzo ya kipekee kati ya mahasibu watatu. Monica Muteti ni mpishi hapa, hawezi kusikia wala kuongea, lakini kazi yake inaweza kueleza mengi kumhusu. Akiwa jikoni ni vigumu kujua kwamba Monica ana ulemavu wowote mpaka wakati atakapotaka kuwasiliana na wenzake.
I always loved cooking from when I was a young girl. So initially my parents had wanted me to join tailoring.
Kwa wengi kupata kazi kunategemea jinsi wanavyoweza kujitetea wakati wa kupigwa msasa, lakini Monica anasema kazi yake hii ya upishi ndio humtetea wakati wote. Isaiah Oduor ambaye ni meneja wa Monica hapa anasema bidii yake ilimfanya kumpendekeza katika kazi hii. Wawili hawa walikutana katika hoteli ya Radisson Blu na wakati Isaiah alipata kazi katika hoteli ya Kempinski alimuita Monica.
Good thing I like Monica about, she's punctual. She's the first person who normally report to work, and also she won't be the first one to go unless now 10 now time is up, you need to go.
Jikoni kuna moto, visu na vitu vingine ambavyo vinahitaji tahadhari. Lakini Monica na wenzake wamebuni jinsi ya kuwasiliana ili kuepuka ajali na pia kujifunza mambo mengi ya upishi.
We had to create our own terms in the kitchen also with her. So if I tell her something, she'll definitely understand what I want or what the other person wants.
Kando na kupata ajira, Monica anasema kuishi katika jamii ambayo kila mmoja anaweza kuzungumza kuna changamoto zake.
For example, I want to go to the hospital and I have the admission letter, yes, but I'm waiting for people to be called in. Because I don't hear, it is hard to know that my name has been called out. Maybe I am going to a place and I'm using public means, and the tout is calling on people, but I can't hear.
Wazazi wake walitekeleza wajibu wao licha ya unyanyapaa katika jamii.
I was thinking and imagining this one or that one could have bewitched my daughter. But when I went to Machakos School for the Deaf, and I found a school full of children deaf, I said, who bewitched all these others?
Kulingana na Monica, watu wanaoishi na ulemavu wanapaswa kupewa nafasi katika jamii kwani wana uwezo wa kuchangia uchumi wa nchi.
I work just as a normal person, or just like any hearing person, and I interact with anyone. I'm deaf, yes, but I can talk just like any other person, only that I use my hands.
We believe in equal opportunity for everyone. Yes. So I will challenge the other companies, please, let's consider, let's give equal opportunity.
Kwa sasa anatoa changamoto kwa familia na marafiki zake wajifunze lugha ya ishara ili waweze kuelewa dunia yake. Emily Chebet, Nipashe Wikendi.